Mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, kwa majina naitwa Ismail, jina maarufu ni Mjanja wa Kiwanja. Big up sana kwa ambaye umesha subscribe hapo chini, pia na kulike na kuachia maoni yako. Siku ya leo tuko kwenye ofisi za braza wetu BM Designer. Tunataka tuongea naye mawili matatu kuhusiana na kazi yake, pia na harakati za kijamii, kimuziki, kwa sababu yeye ndo kama vile anaendesha haya mambo kwenye makava zote umeona ni BM Designer. So leo tunaamua tumtembelee, tusikie shughuli zake zinaendaje. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh?
Mzima. Mambo vipi?
Safi kabisa. Tunashukuru kwanza kwa kutukaribisha kwenye ofisi yako.
Asante, karibu.
Ya, asante sana. Kwanza nilikuwa nifahamu, watu wanakufahamu kwa jina la BM Designer. Jina lako halisi ni jina gani?
Jina langu halisi kwa majina halisi naitwa Monga Bilo Mbele Riel. So ile BM tukafanya shortcut pale katikati, tukachomoa ile B, tukachomoa ile M, ikawa BM Designer kama kawaida. Yeah.
Ya, hizi kazi za kudesign maposta, makava za wasanii, za ma events, nani alikuinspire mpaka uanze? Ukasema acha mimi nianze ya mambo haya.
Nisiwe mwongo, maana wanasemaga kila siku ambaye anakufunza kitu lazima umtaje, au sio? Unfortunately mi sikufunzwa hii kazi na mtu yoyote ule. Ni ule ujuaji tu wa mtaani, unajikuta ushakuwa kwenye mambo ya laptop unachezea chezea huku na huku, unajikuta kwenye field ya designing. Of course nilipataga inspiration kutoka kwa jamaa fulani tulikuwa tunasomaga naye secondary school nchini kule. Jamaa alikuwa photographer. So kuna muda alikuwa anashika mapicha, anakuja hata shuleni pale na kamera anatushika mapicha. Ila alivyokuwa anashika mapicha wa si unajua ujamaa ushikaji, alikuwa anatupatia picha zenyewe bila kuedit. Tukajikuta hiyo hii inakuwaje, kwa nini tusijifunze hii wenyewe? Maana ukitupiga picha unatupa afu tuna edit wenyewe. Unajikuta kuna utofauti wa picha ambazo anakwenda kutushika sisi na ambazo atashika kule nje. Maana za wengine ana edit, za kwetu wa edit, maana kuna ule ushikaji pale katikati. Nikajikuta anyway, let me wacha nijifunze hiki kitu. Pale ndo nilipataga inspiration. Na hapo sio eti kama nilijifunzaga ama nilizaga dituma, just inspiration ikakaa kwenye mind. You know you still ungali mwanafunzi, uweze uka combine vitu viwili. Nikajikuta anyway, this is a field natakiwa ni focus yangu kule mbeleni. Wacha niweke tu kichwani. One day nikiwa vizuri I will jump in. Mungu akasaidia, sasa tupo Malawi and finally we are here. Lakini siwezi nikasema kuwa nishawahi kupata mentor au teacher kwenye hii field au kwenye hii kazi, hapana. Ile tu ujuaji, we never stop learning, na ndio inatufanya tukue zaidi ya that life.
Na naona unapiga hatua kubwa sana mpaka kupata tunzo. Naona kuna tunzo mbili hapo. Katika hii kazi yao nyingine haihusiki na haya mambo.
Hizi tuzo zote hapa kwanza ni kanushe, ziko zaidi ya mbili.
Okay.
Ziko zaidi ya mbili. Ni wasemaga ukibarikiwa lazima unaongea.
Unaongea ndio.
Mungu akitendea makubwa lazima unayaongea. Tuzo so far ziko from anyway 2024 si ndio hii.
Ndio hiyo.
Na tuzo mbili huu mwaka. Mwaka jana zilikuwa tatu mbili, ziko tano sita hivi. I'm not sure, lakini I think ziko tano au sita hivi.